Wa idara ya watoto, hakikisha kazi yako kubwa ni kuhakikisha huduma inayotolewa kwenye vyama vile ni sahihi. Jamani, tupo pamoja? Mpo? Tunaenda sambamba au ninaenda haraka kwa sababu muda unanikimbiza? Ukweli ni kwamba wewe kama mkurugenzi wa idara ya watoto usiumie kwa sababu wapo wanaofanya kazi badala yako. We kazi yako ni kuangalia, je, kazi inayofanyika kwenye zile vyama, kwenye vile nani zinazohusu watoto ni sahihi? Wanapata chakula cha kutosha? Kama kwenye madarasa yale ya wavumbuzi wanapata nini kwenye madarasa ya wavumbuzi? PF wanapata nini? Madarasa yale ya kujifunza lesoni zao kwa umri wao wanapata chakula cha kuwatosha? Walimu wanawalisha vizuri? Ndio kazi ya mkurugenzi wa idara ya nani? Ya watoto. Lakini nikiongeza kwenye kamati hiyo, kwenye kamati hii ya watoto panahitajika mwanamume mmoja ambaye ana upendo na watoto. Kama kanisa, baraza lile la kanisa limchague mwanamume mmoja ambaye ana upendo na nani? Na watoto. Lakini pia mwanamke mmoja ambaye ana upendo na nani? Na watoto. Anakuwa ni miongoni mwa kamati ile ya idara ya watoto kanisani. Kwa hiyo mkurugenzi wa watoto anapoita kamati yake, anakuwa na kikao chake, hao ndio wahusika katika kamati yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanapanga mikakati ya kazi ni namna gani waweze kuiendesha idara. Jukumu la pili au wajibu wa pili ni kupanga vikao vya kamati ya huduma za watoto kanisani. Tupo pamoja? Kupanga vikao vya kamati ya huduma za watoto kanisani. Je, wanavyo vikao? Ni mtetezi wa masuala yote yanayohusu watoto kwa baraza la kanisa. Ni kwa nini hatukupeleka watu kule Singida na ni kule Mwanza? Ni kwa nini watoto hawakwenda kwenye kongamano kule lilipoandaliwa na mtaa? Ni kwa nini watoto hawana kanisa la kuabudia? Mkurugenzi wa idara ya watoto ni mtetezi wa watoto. Kwa hiyo kwenye baraza la kanisa peleka mipango kazi, nenda kawatetee watoto wapate huduma zao sahihi. Kama wanahitajika kwenda kwenye kambi fulani, watoto wale mtetezi wao ni wewe. Tupo pamoja? Kwa hiyo watoto wanakuwa katika hali ya kuwa na mtetezi. Huduma zinazohusu watoto wanazipata. Ni kazi ya mkurugenzi wa idara ya watoto. Lakini kudumisha mawasiliano na wazazi na viongozi wa watoto kwa kuwajulisha matukio mbalimbali yaliyopo ya husu huduma za watoto, mfano semina ya malezi ya watoto, makambi ya watoto, miongozo ya malezi ya watoto na kadhalika. Kwa mfano, kuna vitabu mbalimbali vinavyohusu mafunzo ya watoto. Bahati mbaya leo sikuvileta, ni baada ya kuambiwa na mzee labda semina ya watoto isiwepo. Kuna miongozo. Mkurugenzi wa watoto anapaswa kuhakikisha katika baraza la kanisa anawaambia tunahitaji kuwa na miongozo ya kuelimisha nani? Kufundisha watoto. Sasa hivi tuna mpango wa kuwa na kongamano la watoto. Sijui mkurugenzi wa watoto ameshafikia wapi katika kuweka sawa watoto watakapokwenda kwenye kongamano kule mkuu. Ni kazi ya mkurugenzi wa watoto. Elewana na wazazi, kusanya wazazi, ongea na wazazi ili wazazi waweze kuweka tayari mipango ili iweze kwenda vizuri. Ni kazi ya mkurugenzi wa watoto. Kwa hiyo tunapokuwa na mkurugenzi wa watoto kanisani, watoto wanakuwa katika hali nzuri. Kazi nyingine ni kutetea hali ya juu ya maadili mema na unyofu wa tabia kwa wote wanaojihusisha na uongozi wa malezi ya watoto. Wale wanaojihusisha na malezi ya watoto, kuna viongozi wa tafuta njia, kuna viongozi wa PF, kuna walimu wa watoto. Unahakikisha wana maadili mema. Kama kutaonekana ambaye ana kasoro fulani, wewe kama mkurugenzi wa watoto unapaswa kutoa taarifa ili yule asiendelee kuwa na nani? Asiendelee kuwa na watoto.
Kwa hiyo anapaswa kuhakikisha wale wanaosimamia watoto wanakuwa na maadili mema. Ni kazi ya mkurugenzi wa watoto kulifanya hilo. Kupangilia kipindi cha kisa au somo fupi linalotolewa na watoto kabla ya mahubiri. Tupo pamoja? Kabla ya mahubiri aandaliwe mhubiri atakayetoa hubiri la watoto. Tupo pamoja? Kwa hiyo mkurugenzi wa watoto, panga wahubiri wa watoto. Unajua kwamba kabla ya hubiri halijafanyika hubiri kuu, hubiri la watoto linakuwepo. Ni kwa makanisa yale ambayo hayana makanisa nani? Ya watoto. Kwa hiyo anakuwepo mhubiri wa watoto ambaye atatoa kwanza hubiri la watoto kabla ya huduma kuu kufanya nini? Kuanza. Kwa hiyo huduma inaanza ni huduma ya watoto. Kwa hiyo ni kazi ya mkurugenzi kuhakikisha hilo kwamba hili limefanyika. Lakini kitu kingine ni kuhimiza huduma ya kuweka wakfu watoto wakfu na kuliandaa programu hiyo ikishirikiana na wazee wa kanisa na mchungaji. Wapo watoto wanaokwenda kuwekwa wakfu. Sio kazi mchungaji, mzee wa kanisa ndio anahangaika. Ni kazi ya mkurugenzi wa idara ya watoto kuwafahamu watoto. Elewa kwamba mama huyu alikuwa ni mjamzito na sasa amejifungua, huyu mtoto anapaswa kuwekwa nini? Kuwekwa wakfu. Hakikisha unawafahamu watoto wote na tengeneza huduma ya kuwaweka watoto hao wakfu. Shirikiana na mzee wa kanisa, shirikiana na mchungaji, watoto wawekwe wakfu. Na niwaambie, mkurugenzi wa idara ya watoto anapaswa kuwafahamu watoto wote kwa majina na wanasoma darasa la ngapi na wako shule gani na hali zao kiafya zikoje. Ni kazi ya mkurugenzi wa idara ya watoto. Hiyo itawasaidia kufahamu mienendo ya watoto. Tupo pamoja? Kwa hiyo kama mkurugenzi wa idara ya watoto, hakikisha unafahamu majina ya watoto wote, wanaishi wapi, wanasoma wapi na wanasoma darasa la ngapi. Tupo pamoja? Hiyo inakusaidia kama mkurugenzi kuwaweka watoto wale, ni pamoja na mwalimu wa watoto pia. Hakikisha unawafahamu watoto wanavyo kwa umri wao na wanasoma wapi. Atahimiza matumizi ya talanta ya uongozi kwa watoto na kuwazoesha nafasi za uongozi katika kanisa la watoto zinazoendeshwa sambamba na kazi za kanisa la wazazi. Yaani hapa anapotuambia kwamba talanta za watoto, watoto wengine waweze kuwa ni wahubiri. Amina jamani. Panga watoto wawe na wahubiri. Unapanga kwamba mtoto atakwenda kuhubiri. Wakati mwingine anasimama wakihubiri huko, wakati mwingine walete kanisani, wakati mwingine wasimamishe wahubiri. Ni kutengeneza talanta za nani? Talanta za watoto. Kwa hiyo tunapaswa tusitengeneze talanta za watoto vizuri, na watoto kwa vipaji vyao wanaweza vikainuka. Ni kazi ya mkurugenzi wa idara ya watoto kuweka kumbukumbu za orodha ya watoto wote waliomo kanisani wenye kulelewa na washiriki au wageni wasio washiriki wanaotembelea watoto wenzao kanisani siku za mikutano ya kidini. Unapaswa kufahamu ni watoto wangapi wamekuja wageni hapa leo. Tupo pamoja? Unapowafahamu ni rahisi pia kama mkurugenzi kuwafuatilia watoto hao na kuwatengenezea marafiki. Watoto kama hao tutawapata na hatimaye tutakuwa tumewajengea kitu kizuri kama watoto. Naona muda unatuendea kuisha, lakini zungumza kitu kimoja, uhusiano wa idara ya watoto na idara zingine zinazohudumia watoto. Ninakwenda kupata hiki, ni kuweka tu, siku nyingine tutakuja kwa ajili ya semina maalum. Anasema uhusiano wa idara ya watoto na idara zingine zinazohudumia watoto. Kipengele cha kwanza, idara hii huhudumia watoto wenye umri wa miaka 0 hadi 12. Tajaniuliza baadaye kwa nini hadi 12. Lakini anasema watoto wa umri huu pia huhudumiwa na idara mbili. Huhudumiwa na idara ngapi? Mbili. Shule ya Sabato inachukua umri wa mwaka mmoja, mwaka 0 hadi 14. Ni shule ya ngapi? Shule ya Sabato. Vijana, chama cha wavumbuzi ni miaka 6 hadi 9. Vijana, chama cha PF, miaka 10 hadi 14. Nimesema 14 badala ya 15. Ninapofikia 15 tayari tunamkuta huyu wa miaka 15 ndio huyu ameingia kwenye idara ya wanawake. Tupo pamoja? Ameingia kwenye idara ya nini? Ya wanawake. Kwa hiyo idara ya watoto inakwenda mpaka umri wa miaka 14. Na shule ya Sabato imebeba, tumeelewana? Imebeba watoto wote. Tuko pamoja eh? Na ndio maana mkurugenzi wa idara ya watoto anapaswa kuwa sambamba kabisa na mkurugenzi wa shule ya Sabato. Tupo pamoja eh? Na ndio maana tukasema kwamba mkurugenzi wa idara ya watoto unafanya kazi na wakurugenzi wengine. Ndiko unakopata taarifa zao. Ndiko unakopata mienendo yao. Kwa hiyo wewe mkurugenzi wa shule ya Sabato, idara ya watoto, unakuwa na mahusiano ya karibu sana na wale viongozi wanaohusika na watoto. Na huko ndiko unakopata taarifa zako. Idara hii haichukui majukumu ya idara ya shule ya Sabato au chama cha PF au wavumbuzi. Haichukui majukumu yake. Jamani, tumekwenda sambamba? Wewe kama mkurugenzi huwezi kwenda kuingilia. Tupo pamoja? Huwezi kusema nachukua majukumu ya PF au majukumu ya wavumbuzi. Wale watafanya kazi kufuatana na idara yao na chama chao, na wewe ni mwangalizi wa kuangalia chakula wanachokula kule ni sahihi. Tupo pamoja? Yule anayesimama na yule maadili yake yako sahihi. Maana unaweza kukuta umewakusanya, kumbe anayekuwa na watoto sasa analeta vitu vingine kwenye idara, si ndio? Anapokuwa na watoto hana nidhamu nzuri. Wewe kama mkurugenzi unapaswa kuliangalia hilo. Yuko katika hali nzuri anapokuwa na watoto. Na ndio maana kusoma kwenye kitabu fulani nasema kwamba ili aweze kuchaguliwa kama kiongozi wa kusimama na PF au wavumbuzi, lazima achunguzwe sana na kanisa. Tupo pamoja? Achunguzwe, afahamu mwenendo wake, anaweza kudumu na hao watoto. Sasa mkurugenzi hakikisha kwamba yule ana maadili ya kufaa wale watoto. Tusiachie tu kwa sababu basi amechaguliwa ana nishani basi tuwaachie tu watoto. Hapana. Hata kama ana nishani, lazima tumwangalie mwenendo wake pia. Tupo pamoja? Lakini pia wakati wa Sabato mchana idara hii inahusika na